What's up, what's up bwana, this is beautiful day and this is another day. E bwana, leo sitokuwa na mambo mengi katika episode hii ya 9, ila nitakuwa na mambo machache sana, au nitakuwa na jambo moja kubwa sana ambalo litakuachia wewe kumbukumbu au litakuachia wewe faida kubwa sana ya kunifahamu mimi Mr. House Decoration. Kama ninavyoelezea kipindi changu kwamba ni kipindi ambacho Sanuka Mdau, na ninasanua mdau na kusanua mdau wangu katika nyanja mbalimbali, katika hengo mbalimbali, lakini yote kwa yote ili mradi ni katika hali ya kuhakikisha gurudumu letu la maisha linasonga mbele. Sasa basi, usiikatize video hii katikati, iangalie video hii mwanzo mwisho, maana kuna fakti nyingi sana ambazo nitakupa leo au nitazizungumza leo. Lakini pia usiache kusubscribe pindi utakapokuwa umemaliza kuangalia video hii, usiache kulike, usiache na kucomment, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kitakachonifanya mimi niweze kuendelea kutoa episode mbalimbali ambazo zitakazokuwa zinakupa wewe elimu. Lengo na dhumuni ni katika hali ya kubadilika, ni katika hali ya kuanza kusanuana. So enjoy na mimi, nisikilize, niangalie. Hichi ni kipindi cha Sanuka Mdau ambao ni episode ya 9. E bwana, leo nitazungumzia kitu kimoja tu ambacho leo nitazungumzia simu. Simu ninaizungumzia hapa ni smartphone. Vijana wengi tunamiliki smartphone lakini hatujui matumizi ya smartphone. Sasa leo nitadokoa tu kwa uchache kwa vitu ambavyo mimi ninaelewa kwamba smartphone ina impact gani kwa sisi haswa vijana. So leo nikusanue, tusitumie smartphone tu kwa sababu ya show off, lakini smartphone inaweza ikawa ni biashara yako nambari moja. Smartphone inaweza ikawa ni mtaji wako nambari moja. Smartphone inaweza ikawa chanzo cha wewe kujiingizia kipato na kubadilisha maisha na system nzima ya maisha yako. Sasa unaweza ukaniuliza au ukajiuliza kwa nini nasema smartphone inaweza ikawa ni mtaji kwako. Hichi ndio kitu cha msingi na naomba tusikilizane na tuelewane. Smartphone inakuwaje mtaji kwako? Smartphone kama smartphone ina uwezo wa kukufanyia chochote wewe ambacho utakachokiagiza kifanye. Kwa mfano, mimi smartphone yangu nimeituma kwanza inifungulie Instagram account ambayo ni account ya biashara. Leo hii tunazungumzia nina mtaji wa watu karibu wa 8,000 na wanaenda 9,000, ambao channel na account yangu inaitwa ni Mr House, Mr unaweka underscore House Decoration. Namshukuru Mwenyezi Mungu huko nimeweza kuperform na ninapata customer, yani nazungumzia pesa, yani wateja na nini wanakuja kupitia hiyo. Kwa hiyo nimetanua wigo pia. Lakini cha pili, nimeweza kufungua YouTube channel kupitia smartphone yangu. Kwa maana nimezidi kupanua wigo tena mara mbili. Lakini vile vile nina mambo kadhaa wa kadhaa wa kadhaa kupitia smartphone yangu. Nimeweza kupata ubalozi wa White Skim Wallput ambao ni kampuni ya kubwa tu ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri na ina product nzuri sana ambayo ni Magic Builders International. Lakini sitaki kuamini kwamba wao wasingeniona mitandaoni, sidhani kwamba wangenipa hilo deal. Lakini wameniona, wameona nina jambo, nina kitu, wakanipa hiyo dhamana ya kufanya brandi za bidhaa zao. So smartphone ukiitumia vizuri ina uwezo wa kukuingizia pesa. Sasa ni wewe mwenyewe kuchagua uitumie kwa ajili ya anasa au uitumie kwa ajili ya kukuingizia kipato. Chaguo ni la kwako. Njia pia ni za kwako, kwa sababu mimi nina njia zangu na wewe pia unaweza ukawa na njia zako. Na kila binadamu kapewa uelewa, kapewa ufahamu na Mwenyezi Mungu wa kujua nikifanya kitu gani kitaniingizia kitu gani. Ila tu kwa sababu ya ukiburi wetu na ile hali ya kulizika au na kutokutaka kuumiza kichwa, tunaamua tu smartphone leo hii tuchati, tuangalie pono na nini, lakini how come smartphone itumie kwenye njia nzuri ili kuletea impact iliyokuwa sahihi na nzuri na bora. Na kuhakikishia ukianza leo kuitumia smartphone vizuri, ndani ya miezi 6 mpaka mwaka utakuwa una uwezo wa kupambana na maisha kupitia smartphone yako. Wallahi inakuwa pia mimi ni mmoja wa watu ambao leo hii baadhi ya vitu vyangu vinaenda kupitia simu yangu, na mpaka sometimes huwa nawaza ingekuwa smartphone leo hii hazipo, sijui ningekuwaje, sijui ningekuwa napata pesa kupitia njia gani nyingine za tofauti. Lakini Mungu fundi, kingetokea kitu kingine. Ila kwa sasa kiukweli kabisa naishukuru smartphone inanisaidia kupata pesa, na sio pesa tu, pesa ndogo, inanisaidia kupata pesa ndogo, kubwa na za kawaida, kwa maana kwamba maisha yangu yanaenda kama hivi. YouTube inaenda, Instagram yangu inaenda huko na maubalozi sijui ya white skin all puti manini manini, yote inanisaidia mimi kuingiza kipato. So vijana wa leo tuishi kileo, tusiishi kizamani. Smartphone isiwe kwa ajili ya kupigia picha tu, isiwe kwa ajili tu ya kuangalia pono na nini na vitu vingine vya kipumbavu. Tudili na smartphone katika njia iliyo sahihi ili iweze kutuletea impact iliyokuwa sahihi. Mimi na imani smartphone yako ukiitumia kwenye way nzuri, basi itakupa matokeo mazuri. So Sanuka Mdau hii ya Sanuka Mdau episode ya 9, nimeamua nikusanue wewe mdau wangu ambaye unadili na smartphone, unatumia smartphone lakini smartphone yako inakumalizia bando tu na chaji, yani inakumalizia umeme na inakumalizia pesa unapoweka bando, lakini haikuingizii. So kama unaona unatumia smartphone na haikuingizii, ni heri ukatumia tu kiswaswadu, kwa sababu hauna sababu ya kutumia smartphone. So tuishi humo, tukae humo, tuendelee kuangalia na kufuatilia episode ya 10 itakuwaje, nitazungumzia nini. What's up?